Okay? Simple. Wakati unafundisha timu, unafundisha timu kwa kutafuta nini? Ushinde. Hakuna klabu au mwalimu mwenyewe anafundisha timu usifunge. Okay? Na wakati unafundisha timu kwa kufunga, maana yake unapaswa kushambulia. Unapaswa kushambulia. Na tunacheza mechi 7. Kuna mechi peke yake moja yenye tunaona hatukuwa vizuri kwa kushambulia. Ni mechi yenye inatoka kupita hapa juzi. Okay? Na mechi yenye hatukupata mafasi gisi tunazoea kupata mafasi. Mechi moja tu. Unasikia? Na wakati uko na ile capacity, uko na ile uwezo wa kushambulia matimu yenyewe unapinzana nayo, unawashambulia, unapata fasi 4 5, okay? Na kama ufanyikiwe kwa kuweza kushinda pale sasa, inakuwa wasiwasi ni ndogo. Wasiwasi ni ndogo sababu mpira tunacheza ni kwa kufunga, na ile namna ya kufunga, sasa ile inakuwa sio tena responsibility ya nani, ya coach, iko responsibility ya watu kwa uwezo wa watu wenye wanafunga. Na pale sasa hatuseme kama wale watu hawana uwezo. Kwangu mimi naweza kusema ni unani tu njo bado haya kusa vile chance. Chance inawakosea sababu wachezaji wanafanya kile tunawaambia kwa jinsi tufike. Unaona? Kwa jinsi tufike, kwa jinsi tushambulie na kwa jinsi tufunge. Na sasa wakati unaisha fika mbele ya goal kwa kufunga, kama unakosea kufunga, haitupatie wasiwasi sana, haitupatie wasiwasi sana. Na kuruhusu magoli, ukiangalia kuna saa nyingine tunakaba vizuri, tunakaba vizuri sana sana. Naweza kuwa na mfano wa mechi ya Azam, naweza kuwa na mfano wa mechi ya nani ya juzi na Singida Big Star.
Singida Big Stars.
Tunakaba vizuri sana, vizuri sana. Na tunakia kufanya kosa moja mbili, ya kalite ya wachezaji inaamua, kalite yao ya wale washambuliaji wao wakaamua, tukafungwa. Bon, tukafungwa entre parenthèses, entre parenthèses nikusema tunatia hivi, si Mkifaransa tunasema ukatia entre parenthèses. Hii mkiswahili sijui ni nini, unatia hii, unatia kitu katikati. Inakuwa tunafungwa ila ukiangalia mechi mwewe wenyewe mliona Tanzania mzima iliona namna gani tulilazimishwa ile mechi.
Ndio kocha, lakini pamoja na yote kwamba safu yako ya ushambuliaji bado ni tatizo, unaenda kucheza na Simba, unadhani utakuwa mchezo na namna gani?
Okay? Bon, kikubwa kwanza ni tufike. Ukacheza Simba, ukacheza na timu yoyote, kikubwa ni ufike. Unasikia? Fika mbele ya goli, na kwa aina ya kufunga tunaweza tukafunga na tunaifanyia kazi sana. Tunaifanyia kazi sana kule mbele, namna gani washambuliaji wanapasha attitude yao inapasha kuwa okay. Na nadhani kama sio tu Simba na mechi inayokuja nyingine zote, swali yako ingekuwa kwa na mechi inakuja itakuwaje sasa? Kisha unasema washambuliaji. Tunaendelea kufanyia kazi na tunaendelea kufanya vitu ingine yenye attitude ya mtu, mental yake ikue kwa gisi wanacheza. Na mwisho wa siku inaweza kuwa kwa Simba, inaweza kuwa timu nyingine na wachezaji wale wakafunga, na ile ndio tunategemea mamechi itakayokuja. Nadhani kama amelioration itakuwa kwa kuweza kuwa na funga. Kikubwa ni kufika, fika na tunafika. Tunafika, mimi nadhani kama hatuwezi kuwa na kosea vile vile. Kwanza kuna siku hata tukua 0-0 tunashindwa penalty. Tunatoka tu kushindwa penalty. Basi mpira unaanza dakika moja tu sisi tunafunga.
Sawa kocha, lakini pamoja na yote umekuwa katika ligi ya Tanzania kwa muda mrefu sana, si chini ya miaka 5 ukiwepo hapa Tanzania.
Unaona? Yeah.
Unazungumziaje soka la Tanzania, aina ya wachezaji na ligi kwa ujumla jinsi inavyoendeshwa?
Mie nasungumziaje? Nasungumzia kitu kile mimi naona cha kwanza. Watu wanaona tu ligi inatumia kwa nguvu, pambano unakuwa ushindani, unakuwa mgumu, matimu yote yanakuwa okay. Kuna timu nne. Okay? Kuna timu nne kufuatana na kaliti ya wachezaji.
Wanasajiliwa na ukiangalia kwanza ile timu wewe mwenyewe unaona kama ni tofauti na matimu mengine, okay? Na ila hatuwezi kusema kama wale wengine sio matimu nzuri. Ni timu nzuri, kuna wachezaji wazuri. Kufuatana na swali yako, mimi naona kama ligi inakuwa ubora sana kwa sababu moja tu, na ile sababu mimi napongera na naweza kutumia kipindi hiki ya Media Day kusumulizia kuhusu sababu gani ligi inakuwa ngumu. Sio pesa kwa kusema kama kunakuwa wadhamini wengi, matimu yanasajili vizuri, no. Mimi napongeza ni technical director wa federation, mnamjua anaitwa Mirambo Oscar.
Mirambo.
Yes. Mimi nalifundishwa Ufaransa na Aime Jacquet yule alibeba kombe yule na Wazidane wa Ufaransa, wataalamu kweli wa Ufaransa wote. Hii makozi tunaenda kufanya. Me kuna kitu kenye kilishangaza. Okay, nalienda kozi moja hapa nani Tanga ya technical director Oscar. Kweli nawaambia kufuatana na ile naliona Ulaya, no, ule mtu iko tofauti. Kwa tofauti ni mtu mwenye iko na intelligence, na ligi hii inakuwa bora kufuatana na mafundisho inatoka kwa ule kijana. Wakocha wengi wanakuwa na uwezo, okay? Level ya wakocha inapanda, level ya wakocha inapanda, na kisi ile level ya wakocha inapanda na ligi inakuwa ngumu. Unaona matimu ukiangalia jana hata hii nani JKT Yanga, ukiangalia gisi JKT organization yao, namna wanacheza, namna wanashambulia, unaona kama level ya ligi inakuwa ngumu ngumu. Ni sababu ya ile manani wakocha wanakuwa na ma diplome, wanakuwa na ile manani ma vyeti vyenye na wanapata mafunzo nzuri sana sana. Mimi nalishangaa kuona nani kaliti ya ule kijana technical director kufundisha nani wa kocha.
Sawa. Kocha, licha kuwepo kwa muda mrefu, umefundisha timu nyingi. Sawa, si chini ya tatu. Umefundisha Coast, umefundisha Polisi Tanzania, Young Africans na sasa uko Namungo. Kipi ambacho unaweza ukajivunia kwamba mimi kuna kitu nimekiweka, ingawa sehemu zote hizo umekuwa haujawahi kutoa ubingwa?
Sijawahi kutoa ubingwa. Bo, cha kwanza najua ligi yoyote ya duniani yenyewe unacheza kwa kubeba ubingwa. Hakuna ligi yenyewe timu inabeba ubingwa kwa bahati. Okay? Ligi na timu na ligi zote zinabeba ubingwa kwa investment ya club. Club inafanya ina invest kweli kwa kusema lengo yetu, objectif yetu ni kwenda kubeba ubingwa. Na mie siyafundisha timu yoyote katika hiyo unataya yenye lengo yake ilikuwa ni tufanye nini? Tubebe ubingwa. Hakuna timu yenyewe inanitilia nani wanaita investment ya timu. Bwana, sisi tunakupatia kitu hii, kila kitu. Mwaka huyu sisi tunataka tu ubingwa. Okay? Na kwa hii investment inatokea ni kwa vitu mbalimbali, usajili wa wachezaji wakubwa wenyewe unaona kama uwezo wao ni lazima kubeba ubingwa. Utaweza kusema alikuwa Yanga ya jina ya Yanga. Okay? Ndani ya Yanga eske tulikuwa na ile nani investment ya kusema kama tutabeba ubingwa? Nakumbuka wewe mwenyewe hapo mlikuwa nasema fasi yote inapita Tanzania. Kocha huyu bwana alisaidia, ilikuwa Yanga ya Bakuri. Sasa Yanga ya Bakuri utabeba ubingwa?
Asante sana kocha. Tuende nafasi kwa wengine.
Ni wenyewe mlikuwa nasema hivi.
Shukrani.
Yeah.
Kocha, wewe umepita katika vilabu vyote vya daraja ya kati hizi kama Namungo, Coastal Union, lakini pia umepita katika hizi timu ambazo za daraja za juu.
Ambazo ni Dar es Salaam Africa, kama Dar es Salaam Africans. Unadhani kuna utofauti gani wa kufundisha timu za daraja la kati mid level na pamoja na hizi timu kubwa?
Tofauti.
Tofauti uko wapi?
Bo tofauti ni kisha nataka kusema investissement ya timu inafatisha vitu mingi sana. Unasikia?
Ndio.
Wakati unakuwa na gharama kubwa ya nani
Kuendesha timu.
ya kuendesha timu. Gharama kubwa ni kusema nini? Gharama kubwa ni kusema mfano unaleta mchezaji kama Ziki, usajili wake miaka 2 mfano ni 150,000 ya dola. Unasikia? Unaleta mchezaji kama Aucho, okay? Unaleta mchezaji kama Chama, unaleta mchezaji kama sijui maana nani yake, okay? Wakati unakuwa na ile responsibility ya wale watu wanakuwa ni watu wenyewe kwa professional ya asilimia kubwa, unasikia? Na vitu wenyewe wanategemea na watu wale ni tofauti na wachezaji wengine wenyewe tuko nao me tunawalazimisha vile vile, okay? Na investissement ya wachezaji wale wenyewe wanajitambua wenyewe ni tofauti na matimu ingine, na ndio maana unaona wakati nani Barcelona, Real de Madrid wananunua Mbappe, wanajua kenyewe wanategemea kwa Mbappe, wananunua Vinicius, wanajua kenyewe wanategemea, okay?
Na hizi.
Na exigence ya wale wa nani, kitu mnawalazimisha ni kitu ya tofauti na nani ingine, na difference inatokea ni kufuatana na investissement ya timu
Sawa. Kuna muongezewa, tuliona muongezewa nguvu hapa, aliongezwa na Ngwina na Ngawina, kocha kutoka Coastal Union, akaja katika kikosi chako cha Namungo FC akawa kama kocha msaidizi.
nani na
Nadhani
bon, sio kusema kama waliongeza tokea mwanzo, tokea nalifika mwaka wanalifika ile mwezi wa kwanza ligi ya mwaka jana, sikuwa na kocha msaidizi, hakuwa kocha msaidizi, hakuwepo.
na.
Kocha Sadibwa ni kocha wa fitness, hakuwa kocha wa msaidizi.